Viwanjani, tuangazie maswala haya ya michezo. Mashindano ya magari ya Rhino Charge mwaka 2024 yameandikisha rekodi kwa pesa zilizochangishwa kwa minajili ya kuhifadhi mazingira. Wakati huo huo, washindi katika vitengo tofauti vya mashindano haya walituzwa mapema hii leo katika kaunti ya Kajiado. Ripota wetu Tony Kwalanda amekuwa akifuatilia mashindano hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mashindano ya Rhino Charge ya mwaka huu yameandikisha rekodi mpya katika uchangishaji wa pesa. Zaidi ya shilingi milioni 325 imechangishwa, na lengo kuu la mashindano haya ni kuchangisha fedha ambazo zinasaidia sana katika uhifadhi wa mazingira. Kulikuwa na zile timu ambazo zilituzwa kwa kuchangisha pesa nyingi sana katika mashindano haya. Timu ya kwanza ambayo ilichangisha pesa nyingi sana kwa mashindano haya ni timu inayojulikana kama AK44 ikiongozwa na mwenyekiti wa kampuni ya Safaricom Adil Kawaja, ambao walichangisha zaidi ya shilingi milioni 175. Walifuatwa nyuma na Peter Kinyua ambaye pamoja na kikosi chake walichangisha zaidi ya shilingi milioni 29, kisha wakafuatwa na Martin Kinyua ambao walichangisha zaidi ya shilingi milioni 25. Tukielekea katika washindi wa mashindano haya kwa ujumla, utakumbuka kwamba timu nambari 5, timu ambayo inaongozwa na Brian McKittrick, waliibuka na ushindi na kufuatwa na kikosi cha Sean Avery, timu ya Bundufundi. Kisha nambari ya 3 iliendea kikosi cha timu nambari 35 kinachojulikana kama timu Huzi, ambao walifunga hiyo orodha ya timu za kwanza tatu. Utakumbuka pia mashindano haya haswa hayafanywi tu kwa minajili ya kushiriki. Zile jamii ambazo zinatembelewa na mashindano haya hunufaika sana kutokana na mashindano haya. Jamii ya Torosei mwaka huu pia rekodi imeandikishwa, watapokea zaidi ya shilingi milioni 10 kuelekea katika zile miradi ambazo wanafanya katika sehemu tofauti za jamii hii. Kwa hivyo mashindano haya yamekamilika, washindi pia wametangazwa katika vitengo tofauti, na sasa tunangoja mwaka wa 2025. Tony Kwalanda, TV47 Michezo, Torosei katika kaunti ya Kajiado.